Kauli yangu ni kuwa usisikie vibaya, si mwisho wa maisha. Unaweza jianzishia tu wewe mwenyewe. As for now unajua una feel ni wewe peke yako na hii dunia, like hutaki kuishi.
Naam.
Kitu yenye naweza kuambia, amka hapo mali umekaa, enda fanya kazi, kama fanya ile kitu inakufurahisha, kuwa wewe, fanya kazi zako, like kuwa tu mtu normal.
Naam. Na.
Encourage yourself of doing more and don't focus on what people say. Usiangalie kitu yenye watu wanasema, usisikie.
Watu wanasema nini? Nasikia vijana wanaogopa sana ujauzito kuliko ukimwi. Ni kweli wale ambao umetangamana nao?
Wenye nimepatana nao ni ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa. Shikilia hapo. Hebu tuangalie takwimu kiduchu alafu tumalizie. Mtazamaji, hizi ni takwimu kutoka kwa shirika la kupambana na ukimwi la Umoja wa Mataifa, ambapo ni kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni Equalize, kama nilivyokujuzeni, lengo ni kumaliza HIV kufikia mwaka 2030. Je, itawezekana? Ndo swali kuu hilo. Na mwaka 2021 waliofariki walikuwa 650,000, wasioweza kupata ARVs ni milioni 10. Thuluthi mbili ya walio na virusi vya HIV wanaweza kupata. Maambukizi yaliongezeka kwa asilimia 7.3 nchini Kenya, maambukizi yakiwa ni 34,050 40 ama na 540 kunradhi. Na walioambukizwa katika umri wa mwaka 0 hadi 14 asilimia 15, miaka 15 hadi 29 ambao ndio umri wa Lilian asilimia 52, miaka 30 hadi 44 asilimia 29. Vijana jameni, tupunguze haya mambo. Wanawake katika hawa walioambukizwa 34,000 nchini Kenya ni 23,000, wanaume 11,000. Wanawake ni maradufu. Kuna mapungufu ya ufadhili, imekutajieni shilingi bilioni 10 Kenya itazitoa wapi? Hili ongezeko la maambukizi nimekujuza mtazamaji, 34,000 ni la juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 10, mwongo mmoja. Ni kipi kilichofanyika? Sekunde 30 kumalizia.
Kwangu ningelipenda kuzungumza na hasa wadau wote ambao wanahusika na masuala haya kukabiliana na janga la ukimwi kwamba ili kupiga hatua mbele itatugharimu sisi wote, mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali na jamii kujitoa sisi sote kuangalia ni namna gani tunazoweza kuhamasisha hasa vijana ili wapate kutilia maanani namna ambapo wanaweza kujikinga, wasije wakawa wanapuuzilia ukimwi wakiangazia mambo ya kuepuka kupata mimba.
Naam. Aha. Asante.
Ndio.
Sekunde 10, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa vijana pia tujiangalie na kile ambacho tunajiingiza.
Naam.
Na pia tukue watu wa kujipenda. Jipende wewe mwenyewe.
Aha. Asante sana. Mitandaoni, Rose Wafande anasema maana vijana wanapitiliza sana mapenzi kama nguo. Msichana mmoja analala na hata rafiki za boyfriends wake hawaogopi tena ukimwi.